Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Natumaini watu wengi sana huwa tunakuwa pamoja katika kila habari ambayo tunakuwa tunawapa. Leo story kubwa tunaizungumzia club mbili tu hapa Bongo. Nazungumzia club ya Yanga dhidi ya club ya Azam ambao hawa wana mechi kubwa ambayo inaelekea kuchezwa leo katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kama hauja subscribe, subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote. Natumaini kwamba utakuwa mwenye kufanya hivyo kwa haraka zaidi. Tukizungumzia klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia vile vile tukizungumzia klabu ya Azam ni klabu kubwa pia hapa Tanzania. Mechi ya mwisho ya Yanga alitoa draw ya 1-1, lakini pia vile vile mechi ya mwisho ya Azam wao walipoteza. Sasa hii ni mechi ambayo itaamua ni nani atakaa kileleni, kwa sababu Azam sasa hivi ndiye anayeongoza ligi, anafuata Yanga, anafuata Simba. Sasa kwa matokeo ambayo yatapatikana kwenye mechi ya leo itaonyesha ni jinsi gani au ni nani atakaa juu kati ya Azam au Yanga, na natumaini kwamba Yanga wanaruhusudu sana hii mechi kwa sababu wametoa draw mechi iliyopita. Kwao itakuwa inatengeneza wastani mzuri wa kupata matokeo mazuri, lakini pia vile vile Azam wanataka kusafisha au kuweka suluhu ya makosa ambayo walikuwa wameyafanya nyuma. Natumaini pia wewe ni mdau na pia vile vile ni shabiki mkubwa sana wa mambo ya michezo. Natumaini kila muda unatamani kupata stories na updates nyingi nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. So wakati wako ni huu, bonyeza alama nyekundu hapo ili upate stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi langu jina naitwa Chiwaga ndo Mr Update ambaye nakupa update hizi zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe ili upate stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.